Mungu akubariki sana. Asante Roho Mtakatifu. Acha tusome kwanza na baadaye tutaongea yale Mungu anayotupa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kitabu cha Mithali 16 1 hadi 3. Proverbes chapitre 16 le verset 1 à 3. Biblia inasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za mtu, roho za watu. Samahani. Mkabidhi Bwana kazi yako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana hapo vizuri? Mipango ya moyo ni ya mwanadamu, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maana yake mipango ya moyo ni ya kwako. Mungu anapenda watu wawe na mipango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo langu linasema mipango mizuri kwa ajili ya uzao. Somo langu linasema mipango mizuri kwa ajili ya uzao. Un bon plan pour les fruits de tes entrailles. Le thème. Mipango mizuri kwa ajili ya uzao. Un bon plan pour les fruits de tes entrailles. Ninaposema mipango, maandalizi, kila mmoja wetu hapa tulipokaa na mtoto wake ana mipango anayomwazia. Hivyo ulivyo hapo. Kama vile Dabita amebeba mtoto wake pale, ana mipango, kimuuliza, ana mipango kwa ajili ya mtoto wake. Tamani mtoto wangu siku moja aje kuwa hiki hiki hiki. Kila mzazi, na Mungu akatai wala Mungu apingi mawazo. Mungu anapenda kila mtu awe na mipango kwa ajili ya uzao wake. Kwa hiyo anasema mipango ya moyo, maandalizi, mipango ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi, uthibitisho wa kile unachokipanga kitatoka kwa Bwana. Maana yake ni kazi yako kupanga na Mungu anathibitisha ulichokipanga. Hivi kuna mtu waje amenyelewa hapo? Hivi kuna mtu waje amenyelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wewe unapanga, Mungu anatoa maneno ya kuthibitisha, bali jibu la ulimi, sawabu, jibu la ulimi linatoka kwa Bwana. Wewe panga, Mungu naye atathibitisha. Uwe na mipango kwenye kichwa chako, kwa sababu Mungu anathibitisha na anafanya kile ambacho mtu amekipanga kwenye akili yake. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Manake kama utakosa mipango kwa ajili ya uzao wako, Mungu atashindwa kuthibitisha. Kumbe mtu anapozaliwa, manake mtoto anapozaliwa, kuna hatima ya maisha Mungu ameshaweka ndani yake. Lakini pia kuna sehemu ambayo Mungu anasubiria mzazi yule pia atamke vitu kadhaa. Mzazi yule awe na mipango kadhaa juu ya ule mtoto ili Mungu athibitishe kile mzazi alichokiwaza. Maana yake katika mafanikio ya mtoto kuna sehemu ya mzazi na kuna sehemu ya Mungu. Hivi tumeelewana vizuri hapo? Maana yake katika sehemu ya mafanikio kuna sehemu ya mzazi na kuna sehemu ya Mungu. Kwa hiyo kuna wakati unapokuwa na mipango yako, Mungu anaruhusu uwe na mipango kusudi yeye aje atoe majibu ya kuthibitisha kile unachokipanga. Na leo utakapokuwa umepanga vitu vizuri katika Bwana kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya tumbo lako, hakika mbingu itathibitisha, kwa sababu Kristo anasubiria mpango wako kwa ajili ya kuthibitisha. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu kumubariki Yakobo, kile Yakobo alichokipokea ni moja ya baraka ambazo baba yake alikuwa ameshaitamka juu yake. Kwa sababu baba yake alimbariki, baba yake alimwambia ndugu zako watakuinamia, utakuwa mkubwa, nafaka na utajiri wote wa dunia vitakuwa katika mikono yako, mbingu itakupa baraka yako. Manake Yakobo alikuwa amebarikiwa. Sasa angalia, malaika anachokitamka anathibitisha tu yale ambayo Yakobo pia aliyatamka. Anasema umepambana na wanadamu umewashinda, sasa umepambana pia na Mungu umeshinda, utaitwa Israeli, manake wewe ni mshindi. Kwa hiyo ule ushindi Yakobo alikuwa ameshaupata kwa babake, kwa sababu babake Anasema sauti siyo ya Esau, hii sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Maana yake Yakobo alikuwa ameshashinda tayari, alishinda kabisa fikra ya baba yake, alishinda kabisa ufahamu wote wa baba yake aliyokuwa nao. Haiwezekani. Sauti ni ya Yakobo, ila mwili ni wa Esau. Yakobo alishinda. Amepataje baraka? Ilibidi ashinde ufahamu wa baba yake, ilibidi baba yake awe udhaifu mbele yake ili kwamba baraka itoke. Hauwezi ukabarikiwa, hauwezi ukapokea kitu kama moyo wako haujakuwa dhaifu. Kwa hiyo ndio maana mzazi yoyote ili atoe baraka nzuri anahitaji mtoto afanye vitu ambavyo hivi vitu vitafurahisha moyo wake. Mzazi akifurahi, maana yake amekuwa dhaifu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Mambo ya Mungu haya ise. Yaani mzazi akiwa amefurahi anakuwa dhaifu mbele ya mtoto wake. Sasa atatoa. Alipokula chakula cha Yakobo anasema hapana, msosi mzuri sana. Haijalishi ni Esau, haijalishi ni Yakobo, ila mimi nabariki tu kwa sababu moyo wangu umeshafurahi. Na moyo unapofurahi moja kwa moja mzazi anakuwa dhaifu na mtoto anapata na nguvu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Yakobo anapambana na malaika usiku mzima, wanapambana, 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 wamempiga ila kuacha, akapambana. Malaika anasema sasa tena hapo umepambana tena, mimi ndo nimeshindwa, sasa nakubariki. Yakobo alikuwa hana cha kupoteza. Tutakuwa na wewe kwa sababu yule malaika ilibidi ya kwamba asubuhi ikicha asiwepo, lakini Yakobo iwe usiku alikuwepo, iwe asubuhi ilibidi awepo. Yeye alikuwa na cha kupoteza. Mungu akaangalia ratiba yangu imeingiliana tayari, nikienda mpaka asubuhi sitatoa ripoti yangu mapema, basi acha nikubariki. Basi umemshinda babako, umenishinda na mimi, utaitwa Israeli. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Panga mipango mizuri kwa ajili ya uzao wako, Mungu atathibitisha kwa kuandika. Mungu anasubiria mipango mema kwa ajili ya tumbo lako, yeye atathibitisha. Kumbe kazi ya baraka tuna sehemu yetu na Mungu ana sehemu yake. Unapookoka Mungu anajigawa majukumu wewe na yeye. Fanya cha kwako na mimi nifanye cha kwako. Sasa wewe leo utakachoenda ukifanya ni kutengeneza majukumu mema kwa ajili ya uzao wako ili Bwana athibitishe. Angalia. Na leo kitu tunachoenda kukiona ni tofauti sana. Ni mara ya kwanza yawezekana tangu uokoke usikilize tunaombea kitu kama hicho ambacho huwa nakifanya pia. Angalia, leo tutaombea zaidi ndoa ya watoto wetu. Angalia kitu kimoja. Asilimia kubwa tunaombea sana watoto wetu kuwa mawaziri, watoto wetu kuwa marais, ila tunasahau kuombea ndoa ya watoto wetu. Kwa sababu ndoa, ukiwa na pesa, kama ndoa haina amani, mtu haikai. Tumeenda sana na Mwalimu Makena alituambia hapa, asilimia kubwa ya matatizo yaliyopo duniani, jambo la kwanza, tatizo la kwanza ni nini? Ndoa. Alituambia na nyie hapa kwa utafiti wa serikali uliopo ya kwamba tatizo kubwa liliopo katika dunia ndoa, sio pesa, ndoa. Sasa asilimia kubwa tunawaza watoto wetu waweje kuwa marais, wabunge. Umeshawahi kumwombea mtoto wako Mungu ampe mume mzuri ingali mdogo, Mungu ampe mke mzuri ingali mdogo? Sasa sikiliza, kuna vitu utajifunza na leo utaelewa kwa nini unahitaji kuombea hata watoto wako. Sasa sisi Wakristo asilimia kubwa tunasubiria watoto wetu wakikua, wanapofika umri wa kuolewa ndio tunaanza maombi.
Baba, kwa jina la Yesu, mwanangu aolewe. Mtoto wako tangu mdogo kuwa rais, mwandae pia mapema akutane na mwanamke sahihi na mwanaume sahihi huko mbele. Unavyomwombea unatamani aje kuwa daktari mkubwa. Akiwa daktari, kama hatapata mwenza mzuri, ule udaktari umeharibika. Hivi tumeelewana jamani? Kanisa la Yesu, tushangilie kwa ajili ya Yesu aliye hai. Ulimwengu wa giza una shida moja. Unatangulia kupangia watu maisha ya kila kitu tangu mtoto kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtoto, binti, kijana mdogo nakwambia mimi naota nikikutana kimapenzi na mbabu mmoja, na ule babu ni kama babu yangu, miaka yake ni 11. Kwa nini anaota vitu kama hivi? Ulimwengu wa giza umemwandalia tayari mapema. Wakati sisi tunaandaa tu shule, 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 wao wameshavuka. Tutamwacha somo kwenye ndoa, hapa ndo tutapambana naye. Kwa nini? Mawazo yetu yote tunafikiri ya kwamba kwa kuombea ndoa mpaka watoto wetu wakue. Hapana, tunahitaji kuandaa sasa. Na umri 3, ana miaka 3, miaka 2, hata mwezi, omba kwa ajili yake. Bwana atakapokuwa akutane na mtu sahihi atakayekuwa baraka yake, kwa sababu haujui ndoa ya mtoto wako inaweza ikawa ni chanzo cha mabadiliko katika maisha yako. Haujasema amina kwa nini? Kwa jina la Yesu. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Esther kama aweza akaingia kwenye nyumba ya Asuero, Wayahudi wote watauawa. Hata hujanielewa. Wayahudi watauawa. Ili Wayahudi waishi, inahitaji Esther awe ndani. Esther alikuwa ni baraka, aliandaliwa, alijua, haleluya, kitu gani atakachokifanya. Na leo tutamwomba Bwana uzao wetu usio uzao wa kawaida. Muda ukifika, si sisi kutafuta, lakini ije yenyewe. Hebu piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Angalia, ukikosa kuandaa maisha na kutangaza maisha ya uzao wako, utaumia baadaye. Utaumia baadaye. Tuchukue mfano katika Biblia, ziko nyingi sana, ili nachukua mfano mmoja wa mwanamke ambaye aliyoharibiwa maisha yake na mwanaume. Yaani mwanaume aliyoharibu maisha ya huyu binti, na huyu binti akateseka maisha yake yote nzima. Tutamwona katika Biblia hii. Na hapa tutakapokuwa tunasema kuna vitu nitakuwa na vigusia gusia, utaelewa maisha haya. Kwa nini vitu hivi vimeandika kwenye Biblia? Nia ya Mungu ni kutujenga, yaliyotokea wale yasitokee sisi sasa hivi. Tusome wote kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 38. Mwanzo 38. Mwanzo 38 mstari, tuanze mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 8. Amen. Angalia Genèse chapitre 38 le verset 1er jusqu'à 9. Biblia inasema, ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtoa akaingia kwake, naye akapata mimba akazaa mwana, akamwita jina lake Eri. Akapata mimba tena akazaa mwana. Wanaposema mwana tayari maana yake ni kijana, mtoto wa kiume. Akamwita jina lake Onani. 5. Akaenda akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela.
Naye Yuda alikuwa huko Kezibu alipomzaa. 6. Yuda akamoza mke Era mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyu mke ni Tamari. Naye Yuda mzaliwa wa kwanza, naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mubaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Mstari wa 8. Yuda akamwambia Onani, ingia kwa mke wa ndugu yako ukamoe, ukamwinulie ndugu yako uzao. 9. Onani alijua ya kwamba huu uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwangia chini asimupe ndugu yake uzao. 10. Neno hili lililofanyika likawa mbaya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. 11. Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima, maana nilisema asipate kufa yeye kama ndugu zake. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa babaye. Najua unasubiria hapo tafsiri nzuri ya haya ninayoyaongea. Kuna kijana mmoja kazaliwa na baba mzuri. Baba yake ni mzuri sana. Baba yake hana shida, anamcha Bwana. Mama yake ni Mkanani, hana shida, yupo vizuri. Na huyu kijana baba yake anaitwa Yuda. Yuda ni mtoto wa nne wa Yakobo. Yuda aliachana na ndugu zake akaenda kutafuta maisha kama kijana aliyokuwa, akaona sasa naenda kutafuta maisha yangu. Alipoenda huko akakutana na binti wa mtu Mkanani jina lake Shua. Naye akasema hapana, huyu mwanamke mrembo acha nimuoe kama nilivyomoa mke wangu mrembo Eunice. Kule alipo Mungu ambariki sana. Safi sana. Mungu amenipa mke mzuri. Sasa akamtoa akaingia kwake, naye akapata mimba akazaa mwana, akamwita jina Heri. Biblia inasema akazaa mtoto wa pili wa kiume akamwita Onani, mtoto wa tatu akamwita Shela. Yuda akakomea hapo, vijana wake watatu. Nisikilizeni vizuri. Kuna binti mmoja baba yake pia ni Mkanani. Biblia inasema Yuda akaenda katika familia ya ule binti anaitwa Tamari, akasema kijana wangu yupo tayari kuoa, naomba nimpatie mke. Manake Yuda akatoa pesa zake akaoa. Binti alipofika kwa mwanaume anaitwa Heri, baada ya kufika, Biblia inasema yule kijana alikuwa mbaya machoni pa Bwana. Sikiliza, kama kijana ni mbaya machoni pa Bwana, maana yake hata mbele za wanadamu alikuwa sio kijana mzuri. Kwa sababu Biblia inasema hata Yesu katika kukua kwake alimfurahisha Mungu na wanadamu. Kwa hiyo kama mtu ni mbaya machoni pa Bwana, hata machoni pa watu sio mtu mzuri. Uzuri wanayosema hapa sio wa sura, tabia yake ni mbaya. Kijana alikuwa na tabia mbaya. Mwanamke Mkanani alikuwa hana tabia mbaya, alikuwa na tabia njema. Kwa sababu mwanaume alikuwa mbaya, binti alipoingia kwake, baada ya siku chache, tabia yake mbaya ya mwanaume, Mungu akamua mwanaume. Maisha ya binti yakaharibika kwa sababu amekuwa mjane. Binti akawa mjane, si kwa sababu ya matatizo ya familia yake, kwa sababu aliyomwoa ni mbaya machoni pa Mungu. Manake Mungu hamtaki. Kwa sababu Mungu hamtaki, kampiga mwanaume. Kwa hiyo Tamari amebaki mjane bila kuzaa mtoto hata mmoja. Maisha ya Tamari yakabadilika. Mwanamke aliyokuwa na furaha ya ndoa, Ndoa ikapotea, furaha yake ikapotea. Sina mapepo tu. Mwanaume alikuwa mbaya. Mamake na Tamari najua aliruka. Nimeozesha tayari jamani. Jamani nimeozesha mwanangu, mwanangu. Lakini mwisho wa yote mwanaume alikuwa mbaya. Mungu akamtupia mbali. Tamari akabaki mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu ameolewa, sheria ipo tena. Hautaweza kwenda kuolewa nje. Unahitaji tena kuchukua mdogo wa mume wako. Hebu fikiria, yule niliyomwita shemegi aliyokuwa ananisalimia shikamoo, muda unafika tena wanakuambia yule aliyokuwa anakuheshimu aingie tena kwako akuvue tena nguo. Tamari ameanza kudhalilika. Maisha ya Tamari haiwezi akapiga hatua kwa sababu amebanwa na sheria. Kilichofanya ni kitu gani? Ni kwa sababu aliolewa na mwanaume mbaya machoni pa Bwana. Aliolewa na mwanaume katili machoni pa Bwana. Mungu asaidie binti zetu wasiolewe na wanaume wabaya katika maisha yao. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa eh? Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shemu aliyokuwa anamsalimia shikamoo. Shemu, dada, mke wa kaka. Muda unafika, inahitaji kijana aingie tena kwake. Maana yake kaka kaona mwili wa mke wake, sasa ni mdogo wake anaenda kuona ule mwili tena, ni aibu. Lakini anafanyaje? Kwa sababu kuna sheria iliyofungwa. Kama hivi leo kuna watu kabisa wanaishi kwenye ndoa ambayo wanaume wanaruka mashariki, wanaruka kaskazini. Namna gani anaweza akafanya? Nabaki tu kwa sababu ni ndoa. Bwana epushie binti zangu wote walio katika huduma hii. Yesu awaepushie wanaume kama hao. Shangilia nzuri kwa ajili ya Yesu aliye. Tamari anafanyaje? Hana cha kufanya, inabidi akubaliane na mdogo kabisa, yani mdogo wa mume wake aingie. Nilipokuwa nikisoma hiki kitu nikasema ikitokea kwa mke wangu hivyo, nawaambia yani hata kama ndugu yangu ana matrilioni ya pesa, mwili wako nilioona mdogo wangu asiuone.
Amina.
Mbona hujapiga makofi? Maana yake hakuna kulisi. Hiyo imekufa hiyo. Hey, imekufa. Kwanza neno nitakalotamka hapo litakuwa la hatari. Amen. Shukuru hiyo Yesu kwa sababu mimi na hizo huko hamna. Kule. Na nife mapema kwa nini? Eti na wai wapi? Wakati kwetu ni hapa hapa tu. Hapa karibu hapa. Tuna mbali. Sasa angalia. Binti hana cha kusema. Baba mkwe amesema huyu mdogo wake ataingia kwako katika kitanda kile kile, naye atakuja ukutane naye kimwili, na wewe utazaa watoto. Huyu mwanamke anafanya nini? Hawezi akafanya chochote. Katika kazi ile inafanyika, dada wa watu anasubiria sasa kupokea mbegu katika tumbo lake kwa ajili ya kuzaa. Kijana akaachilia vitu chini. Zarau gani kabisa wamemdharau huyu dada? Kwa sababu binti huyu ni maumivu ndani ya maumivu. Biblia inasema hasira ya Mungu ikawaka, wakamua tena ule mwanaume. Nani kamua? Mungu. Mungu ameua watoto wa baba mmoja kwa sababu ni wabaya machoni pake. Tabia hawatembei kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo Tamari, jambo la pili, anajikuta tena kuwa mjane mara ya pili. Kwa hiyo Tamari ni mjane kwa sababu mume wake wa kwanza Eri kafa, Onani pia kafa. Yuda.
Watoto wako. Oh! Leo tutawapiga teke kwa jina la Yesu. Waende mbali kwa damu ya mwana kondoo. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Huyu binti Tamari, nani anamtetea? Hakuna mtu. Maisha ya msichana mzuri ikaingia na maumivu, ikaingia yani na dharau. Hebu fikiria kwamba wanasema kafa, Mungu kamua yule mume wake wa pili kwa sababu amedharau kumpa mbegu katika tumbo lake. Yaani ni dharau gani? Wakimwona inakuwaje? Watu wakiona, maana yake najua alikuwa na wasiwasi, kwa hiyo mimi sifai, maana yake mimi ni wa kawaida. Kwa hiyo mimi najua huyu mwanamke alikuwa na stress. Baba mkwe anapokuja anamwambia sikiliza, kuliko kumwambia nenda ukaolewa, anamwambia sikiliza, baki kwenye hali ya ujana huo huo, subiria mtoto wangu mdogo atakapokuwa. Naona mtu kafanya, ni nani jamaa, nyosha mkono wako. Imekuumiza eh? Naeleza hivi ili uelewe. Mungu ameleta hivi vitu kusudi tujifunze. Sasa mtoto huyu ni mdogo, anamwambia kabisa, hebu fikiria kiwango, anamwambia subiria mwanangu akue ndio yeye aje kukuoa tena. Kwa hiyo huyu binti akutane na kaka, akutane na mdogo, akutane na mdogo mwingine aliyokuwa anamlea zaidi. Kafanya nini huyu binti sasa? Maisha yake Tamari yameharibika. Yaani mtoto mdogo nilikuwa navalisha pampers, nimsubirie aje kuona mwili wangu tena. Anafanyaje? Sheria ipo. Naye wamemwambia usikae hapa, rudi kwenu na utunze kabisa ujane wako, usiolewe wala usifanye kitu chochote, subiria huyu mdogo akue. Dunia ina mashukuru mageni. Nilipokuwa nikisoma hii habari nilikuwa najiweka mimi mwenyewe nasema inakuwaje hiki kitu kama hicho? Dada wa watu hakukataa, akaenda kwao katika hali hiyo hiyo ya ujane, akasubiria ili mdogo mtu akue, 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 afikie kijana ili aende akutane naye tena kimwili. Huyu dada kazalilika au yupo kwenye furaha? Lakini kazalilika kwa nini? Familia ni nzuri ila mwanaume mbaya. Sasa Mungu atuepushie wanaume wabaya kusudi wasikutane na mabinti zetu. Sasa haya hatusubirie mpaka wakue, haya tunayaomba sasa. Umesikia vizuri eh? Haya tunayaomba sasa. Wewe umeona ule mtoto wako mdogo, wewe unasema mdogo, mbona akikutana na ule baba anamuita mchumba? Swali sina kuuliza. Wewe unamsema mtoto wako mdogo, lakini akikutana ule baba anamuita. Wewe una miaka 15 tayari unakalaka na baba mkwe wa miaka 62. Akikuona kuta mama mkwe, njoo chukue nyanya. Na wewe sasa vile na wewe unapenda nyanya vya bure, unaenda kuchukua nyanya. Wewe unafikiri ile nyanya wanakupa bure? Inasindikizwa na neno. Si ameshakuita mama mkwe. Kama ni mchawi atamtumia binti yako. Sikiliza nikwambie. Mtoto wako wa miezi 3 wewe ndio unamuona kwamba ni mdogo katika mwili. Katika ulimwengu wa roho, roho hakuna roho ndogo, roho zote ni kubwa. Roho zote ni roho ni ndogo kufuatana na mwili mdogo. Katika ulimwengu wa roho mkubwa. Ndio maana niliuliza swali siku ile kwenye kuelekea Yeriko, nikasema inakuwaje mama amezaa mtoto ana siku moja hata mbili, Mtu mwingine akimbeba analia, mama yake akimbeba anatulia. Niliulize swali, amejuaje huyu ni mamangu, huyu sio mamangu? Mtoto wa wiki moja amejuaje? Huyu akimbeba, mama yake akimbeba, Uliza swali, kajuaje? Ule mtoto kajuaje? Mungu atusaidie. Wanangu, tunahitaji kukua rohoni. Tunavyoviona mwilini ni kawaida, rohoni kuna vitu vikubwa vinavyoendelea. Nafunga sasa, narudi kwenye swali langu. Tamari akaenda kwao katika hali ya ujane, akavaa na mavazi ya ujane, mjane mara hizi mbili. Anza safari, anatembea tena. Biblia inasema mstari wa 15 mpaka 18. Biblia inasema Shela akakua, Shela akakua. Sijui ni miaka mingapi huyu mwanamama, mwanadada alibaki kwenye hiyo hali ya ujane. Shela akakua, babake akakataa, akasema sitampa huyu Tamari mwanangu, atamuua. Manake Tamari ana mikosi ya kuwa wanaume kuliko familia ielewa kwamba shida ni kwao, wanaona shida kwa mwingine. Kila mtoto kwenye familia, kwenye ndoa, hakuna mtu ataona shida kwa mwingine. Kila mmoja ataona uzuri kwa mtoto wake. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Siku moja sasa Mungu akamleta kidogo maumivu mengine katika maisha ya Yuda. Biblia inasema mke wake na Yuda akafa, Shua akafa. Alipokufa, Biblia inasema Yuda akabaki peke yake. Mwisho wa yote wa kuomboleza, rafiki zake wakamwambia twende tukakate manyoya ya nini? Ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuda akainuka na rafiki yake safari, anaitwa Hira. Wakaenda 1, 2, 3. Wakati ule mwanamke Tamari akasema, mimi Shela amekuwa, mimi wamenibakisha kwenye hali ya ujana huu, maana yake nitakufa bila kuzaa. Akamwangalia baba mkwe akasema, leo natembea na baba mkwe. Maana yake haya ni maamuzi ya maumivu, haya ni maamuzi ya hasira na maumivu. Biblia inasema akavua mavazi yake ya ujane, akavaa sasa mavazi ya kikahaba, akaficha na sura, kwa hiyo akafunika sura isionekane. Dada akaanza kutembea, inaonekana kwa mtoto Eri alikuwa ni amechaguliwa kweli kweli, kwa sababu Yuda alipoangalia tu akasema hapa sipiti, naingia huko. Yuda akamwambia rafiki yake, endelea na safari, naenda kumuona ule dada pale. Yuda akaenda. Kumbuka katika safari hana pesa, kwa sababu kondoo zake wako mbali. Kwa hiyo alipoona ule dada akaingia kwake. Yule dada akamwambia, unataka upitishe usiku wa leo kwangu? Ndio. Utanipa nini? Yuda akasema, sina kitu cha kukupa. Akamwambia, bakisha kitu kiwe kama alama. Kitu gani unataka? Anamuuliza. Akamwambia, nipe mkanda wako. Yuda akasema, mkanda tu. Akavua akaleta. Jambo la pili, leta pete yako. Akavua pete akampa. La tatu, leta fimbo yako. Hivi tu nipe. Akampa. Akasema, utakapoleta mwanambuzi ndipo nitakurudisha vitu vyako. Yuda akaingia usiku ule kwa Tamari. Tamari akambeba mtoto, akambeba mtoto, akambeba na baba. Watoto wawili na baba. Ongezeko. Usiku ule Biblia inasema Tamari akawa mjamzito siku hiyo hiyo. Ya Yuda alipotoka tu akaenda kwenda kutafuta ng'ombe yake na mbuzi zake huko. Mwanadada akavua nguo za kikahaba, akavua nguo zake za mjane, akarudi kwa baba yake akatulia kimya. Yakobo aliporudi, samani Yuda aliporudi, akamupa rafiki yake, akaona aibu kwenda kutafuta yeye, akamwambia rafiki yangu, si unakumbuka ile nyumba? Fika pale kalete ule mbuzi unirudishie vitu vyangu. Walipofika pale wakauliza, kuna mdada mmoja kahaba hapo? Wakasema hapa hakujawahi kuwa kahaba hata siku hii moja. Oh, maana yake huyu mwanadada Alitengeneza mwenyewe sehemu ya wakahaba, mahali ambapo ukahaba hujawahi kuishi pale. Nia, nataka kurudisha, nataka ujane uishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo, wamama wengine wanazini ingawa wameolewa, ni kwa sababu ya maumivu ya wanaume waliokutana nao. Wanaamua kutoka nje, si kwa sababu ni tabia yao, lakini kwa sababu wanaume waliokuwa wamewaoa au waliowaoa tabia yao ni nje tu. Akiona wasuruali anapita naye, akiona wahumu anapita naye. Mama wa watu, wewe watu ukivaa suruali yako yenyewe akikuangalia anaona sijui ni mtu unatikisika hivi. Baba macho yake yapo juu yapo chini katika hali yake. Sasa mwanamke katika ndoa yake anaangalia sema, na mimi acha sasa, na mimi nijiachie sasa. Anapiga na mstari ule unayosema katika dunia, rajipe. Kwa hiyo baba akiingia mashariki, mama anaingia kaskazini. Usiku wote wanakutana kwenye mlango, huyu kalewa, huyu kalewa. Umelewa? Nakwambia na wewe umelewa. Nani anafungua mlango? Sasa wewe si unafungua, mimi sijatoka nafungua. Fungua wewe. Wewe. Selo, Selo na hawa watoto nitawaua. Selo. Wewe baba Selo, acha kelele yako, fungua mlango. Usingizi ukija ukiisha, asubuhi malumbano yanaanza. Kwa nini umelewa? Kwa nini umelewa? Kwa nini umelewa? Ukitoka mashariki na anaingia kaskazini. Kuna watu leo wanaishi kwenye familia mfumo huu ni kwa sababu ya wanaume waliowapata wakaribu maisha yao. Nakataa ya kwamba kilichokutokea wewe kisitokee watoto wako, kisitokee binti zako, kisiwatokee. Haujasema amina nzuri, nasema kisiwatokee. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Maumivu yale ya kwako yasije kwa binti zako, yasiwafuatilie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya miezi mitatu ujauzito ujifichi ukaonekana. Wakaenda kumwambia Yuda, sikiliza, Tamari amepata ujauzito wa uzinzi. Maana yake amekutana na mtu mwingine tofauti na Shela mwanao. Wakabeba Tamari. Sikilia Yuda, mleteni hapa tumpige mawe afe, tumtie na moto. Wakambeba Tamari ule. Leo tunaua. Dada wa watu, sijui kabebewa juu juu, sijui kabebewa chini chini, sijui alikuwa anaburuzwa. Wanaleta Tamari. Yuda ametulia kwenye kiti, anasema tunakuwa leo, tunakutia moto wewe na ujauzito wako. Hey! Tamari akasema, hey, jamani subirini, nataka kuonyesha mwenye ujauzito. Akafungua mfuko wake, akatoa pete, akatoa mkanda, akatoa kafimbo. Yuda alipoangalia akasema yeye ni mwenye haki. Haleluya. Akasema Tamari ndo mwenye haki, mimi sina haki. Nilimnyima Shela mwanangu, nilimnyima Shela mwanangu, basi yeye ni mwenye haki. Ukisoma Biblia inasema Yuda hakumjua tena Tamari kuanzia hapo. Manake huyu mwanamke sasa akawa mjamzito, ujauzito wa babake mkwe. Dunia, dunia haina huruma. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Umeelewa hapo? Kwa Tamari akawa mjamzito, babake mkwe. Tamari mjamzito. Biblia inasemaje? Ya kwamba Yuda hakumjua tena. Yuda alikuwa na aibu, Tamari alikuwa na aibu, watu wa mji walikuwa na aibu, hawaelewi kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Tamari maisha yake akaishia hapo. Ujauzito wake akapata mapacha, watoto wawili. Yakobo, ni Yuda alikuwa hatari. Mapacha kama baraka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu, nipe na mimi mapacha. Napokea kwa jina la Yesu mapacha. Baba, mapacha. Mashukuru mageni. Sikiliza. Biblia inasema huyu mwanamke akazaa watoto wake wawili. Wa kwanza anaitwa Perez, wa pili anaitwa Zera. Perez, kinachonifurahisha nikwambie, Mungu kwa sababu ana upendo sana. Angalia kinachoendelea. Hawa watoto kijumla, wa kwanza anapokufa ilibidi mtoto wa pili ndio awe mkubwa, si ndio hivyo? Na wa pili alipokufa ilibidi mtoto wa tatu awe ndio mkubwa. Maana yake uzazi, kizazi cha au ukoo, kabila la Yuda ilibidi lianze na Shela. Lakini Mungu alivyo wa ajabu, Mungu akamkataa Shela, akamchagua Perezi, na Perezi ndiko kulipotoka Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Umeona maana alivyokataa na Shela wake, Mungu naye akampenda Perezi, akatamani kuheshimisha maisha ya huyu mwanamke aliyopitia katika maisha magumu. Lakini sitamani haya yakutokee. Nakataa watoto wako haya yasitokee katika jina la Yesu. Watoto wako wasikutane na Waislamu barabarani. Oh, nakataa watoto wako wasikutane na Waislamu barabarani. Akimwambia Muislamu nakupenda, amwambie mpende Yesu zaidi. Mbona unaniangalia hivi? Nakataa. Sema tena nakataa. Oh, shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo angalia maisha ya huyu mwanamke yakapoteza usamani. Yakapoteza usamani kwa sababu gani? Kwa sababu alikutana na mwanaume ambaye hayuko sahihi kwa ajili ya maisha yake. Ukiuliza watu wengi waliozaa wamama wengi leo wana maumivu sana. Mwingi anakuambia tu, mwanaume yule alinizalisha akakimbia, mwingine akazalisha akakimbia. Alipomzalisha akaona bora nikutane na mwingine, akajikuta na watoto wengi, kila mtoto na baba yake. Unaweza ukamlaumu, lakini kwa sababu kuna maumivu katika maisha yake, alifanya hivi kwa kutunza muda mwingine mtoto wake, hakujua, na mwisho wa yote ikawa hivyo. Ni maombi yangu jioni ya leo, na utakapoomba mambo mabaya yasikutokee wewe, mambo mabaya yasitokee uzao na magonjwa, achana, piga moyo konde, songa mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Eti najua huyu mwanaume nilimpenda, najua. We unajua wanaume wote hawa dunia nzima unajua kwa mwanaume mmoja. Wewe chizi wewe. Eti ndevu zake zilivyo, wa ndevu wapo wengi, nenda hapo, wepo huku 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 wote wapo. Ndevu zake mimi nakunywa sumu. Unakunywa sumu mjinga. Yaani mimi mama, ukisikia mtoto wako kakwambia nakunywa sumu, niite mimi nije na bakora, namwambia unakunywa sumu eh? Kunywa sumu na kuchapa na hii bakora, tuone utalia, kwa sababu si unakunywa sumu kwa ajili ya kufa. Kunywa sumu na sisi tunakuchapa bakora, tuone kama hutatapiga hiyo sumu. Eti nitakunywa sumu, nitakunywa sumu kwa upendo wa Charlie, Charlie, Charlie. Mamangu silali. Mama, huyu mtoto mgeuze awe ngoma kwa jina la Yesu. Mtandika hapa mgongoni. Kak, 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 kak. Tunaona kama atamlilia tena ule Charlie, sijui Charlie, sijui Charlie. Eti mtu anaandika tena barua, mimi nakufa kwa sababu mama amenizuia nisiolewe na dunia nzima kuna wanawake, wanaume hivi. Mmoja akiukataa, mwanangu, piga moyo konde, songa mbele. Unasikia wana msemo mmoja, eti sasa hivi duniani wanawake Wanaume ni wengi, wanawake ni wachache. Ukimwona mwanaume lazima mbembeleze. Toka, toka hapa. Katika Bwana kila mwanamke anaye mumewe. Katika Bwana kila kijana anaye mkewe. Katika Bwana, na ndio maana tutaomba jioni ya leo, katika Bwana majira yakitimia, watoto wetu wasikatane, wasikubaliane na mashoga, wasikubaliane na wasakaji, watoto wakakubaliane na watu walio sahihi, wanaume watakaye kuwa sahihi. Haleluya, haleluya. Wakutana wanaume kama kina Yusufu waliokuwa tayari kuzini kwa ajili ya Bwana, waliokuwa tayari wanasema hatutazini kwa ajili ya Bwana, hata kama mtaniweka gerezani sitazini kwa ajili ya Bwana. Akikutana mwanamume kama huyu, safi. Wewe tu ule mchumba wako kila siku wewe unaenda kuzini naye, akuowi, akuowi. Kitu chochote kilicho dukani, kuna kitu kenye mvuto na kuna kitu kwenye boksi chenye mvuto cha watu wote. Shingapi hiyo dada? 5,000. 5,000, hebu leta tuone. Anarudisha. Atasemaje? Niletee mpya. Niletee. Wewe sasa umebaki hapo hapo. Mwingine atakuja anagusa tena, niletee mpya. Zamani hata parachichi, kuna parachichi moja walikuwa wanaikata hivi, wanaiweka kwa kuonja utamu wa parachichi. Unafika pale unakula, nzuri hiyo, nipe parachichi tatu hapo. Wanampa, anaweka ile ya kuonja. Sasa wewe ukiwa parachichi inayoonjwa, kwa sababu umeweka wazi, vumbi zote zinaingia mle mle. Nani anakuja kununua vumbi? Kama unakutana na ule anayekuita mchumba wako, achana naye. Ule ni mwizi, mwizi na tapeli. Tena umsomee mstari wa Yohana, mwizi aji aibe, achinje na kufanyaje na kuharibu. Mwambie wewe ni mwizi. Utakuja kwetu ni nitakuja bado bado. Sasa bado bado, kwa nini mnazidi kuendelea bado bado? Kama hela hauna nayo bado bado, mwache na yeye binti wa watu. Na wewe unamwambia hapo na wewe bado bado. Binti zangu nyinyi jamani, nyinyi jamani, binti zangu, hizo simu hizi zipo, gauni hizi zipo. Usitetemeke kwa sababu umeona mtu amevaa tai, sijui amefanyaje. Tafuta mtu anaye sikiliza, mtu anakuambia ameokoka na baadaye anakuita kwenye chumba chake, hajaokoka, mwizi na mnyang'anyi. Kama nimeokoka nitatamanije kuzini na wewe kabla ya kubariki ndoa? Jaribu wokovu wake hapo. Na unamkuta na kanisani ananena kwa lugha. Rimasoto Ibrahimo shayirekele. Akiwa anaimba pa. Tena binti yangu nawaambia, fanyeni makini na waimbaji. Mwimbaji akija kwa ajili ya kukoa, uwe makini sana. Mimi nakwambia. Kwa sababu wengi wanajifichia humo. Mimi nakwambia ukweli, wengi wanajifichia humo. Mule ndani hamna kitu. Mule ndani hamna kitu. Lazima uwe makini sana. Jambo litakayo kuthibitishia ni wakati atakapokuambia tu nitakuheshimu mpaka nitakufika kwenu. Huyu yuko hivi. Mtu wa hivi hata kama hana pesa, ambatana naye. Oh, ambatana kwa sababu anajua usamani wako tayari. Hata kama hana pesa, ambatana naye. Kwa nini? Anajua usamani wako.
Anaheshimu maisha yako na anamheshimu Mungu. Kwa sababu ni mtu anayemheshimu Mungu, Mungu pia atamheshimu. Mungu alimuua mtoto wa Yuda kwa nini? Alikuwa mabaya machoni pa Bwana na machoni pa wanadamu. Kwa hiyo Mungu akamuua. Kama na wewe unaheshimu, basi heshima machoni pa Mungu, heshima machoni pa wanadamu. Mungu atakuheshimu na heshima itaambatana na maisha yako. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kwa jioni ya leo nimemaliza. Tutaenda kuomba. Tutaenda kuomba. Utaomba kwa ajili ya uzao wako. Sasa kesho nitafundisha kwa ajili ya vijana wa kiume namna wa maisha yao yameharibikiwa. Wengine kama hatujatengeneza tutakutana na watu wa ajabu ajabu mbele. Yote kwa nini? Tulivyowaza sana ya kwamba yani tukiwa na pesa na kila kitu, kila kitu kimekuwa sawa. Wapo watu wanaumia kwa sababu ya ndoa waliokuwa nazo, ni kwa sababu hawakupata siri kama hizi kuandaa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Ambia jirani yako, andaa ndoa yako. Angalia kijana aliyo pembeni yako, binti kijana hajaolewa, mtazame vizuri, mwambie andaa ndoa yako. Dickson, mbona wamekunani? Muangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Andaa ndoa yako. Ombea kwa ajili ya watoto wako. Andaa ndoa ya watoto wako. Waombee kusudi wakawe baraka kwako. Usije ukapata furaha ndogo. Fikiria kwamba mama amefurahi, ameozesha na baadaye mtoto wake anarudi nyumbani. Inaumiza sana. Yani ni sana, ni aibu kubwa sana. Yani inachoma katika moyo. Yani si ndio maana sasa unaona wazazi wengine wanasema pambana tu binti yangu, pambana. Sasa ukirudi hapo watu watanionaje? Endelea na kupambana. I say Yesu atuepushie mambo haya katika jina la Yesu Kristo. Mungu aepushie binti zetu wale wa Bwana wa kwamba simu ya mwanaume si ya kufanyaje katika jina la Yesu. Hiyo Mungu atu mume sasa ndio mume mwenyewe. Kwa sababu ni mume, simu yake huwa hawashiki. Yeye ndo wa kuchat anavyotaka na wapenzi wake. Yeye ndo bosi, mpenzi wake anamuita bodaboda. Huyu bodaboda anapigaga sasa mpaka saa 7 huyu. Bodaboda. Baba bodaboda anapiga, mwacha apige bodaboda. Anataka kunibeba saa hizi tunaenda wapi? Baba saa 8 bodaboda atakupigiaje kama hujampigia? Simu yake hakuna kuishika. Ila ya mke wako hiyo ni wazi. Ndio watu wanaweza wakashika. Siku moja nimesikia jambo hili kwenye mtandao, moyo wangu uliumia. Kwa hiyo simu ya baba haishikwi. Eti mama utakufa na pressure. Na we babu utakapofungua kufa na wewe na pressure, tuone siku moja. Wewe ndo haufu pressure. Mioyo tulionayo hii, hakuna moyo wa kike na kiume. Mioyo yote ni mioyo tu. Amen. Yaani ndio hivyo, moyo upo hivyo. Vile vile mtu anaweza akapiga pressure mwanaume, hata wanawake anaweza kupiga pressure hivyo hivyo. Jamani, Mungu awape binti zetu wanaume watakaowapenda, simu zao ni maisha yao, wasiokuwa na shida na simu zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mimi huyu simu yangu haina hata password. Mpaka wakinoswad wale wanajua password yangu ya kutoa pesa, wanaijua. Mke wangu anajua. Simu yangu haina password. Sijui uingie kwenye message utakuta ipo wazi muda wote. Ninaogopea kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilieleza Jumapili hapa kwamba muda mwingine utakuta watu wananipendaga kwenye mtandao. Mtumishi jogoo wa Yesu. Mtanashati kweli. Nimeweka picha pale na mke wangu, ile wananiuliza umeoa? Na napiga tu click na watumia kwenye messenger hiyo picha. Ila hawaamini, wanakataa. Yaani wanataka mpaka niwaambie ndio, ili tuendelee tena kuuliza nyingine. Na wale watoto wako wapi? Msafara wa misemo sasa.
Anaingia pale Messenger anauliza, "Dadi, mbona hujamjibu rafiki yako?" Anambia, "Mjibu wewe. Wewe si umemwona hapo? Hebu mjibu, mjibu sana." Sina stress. Simu yangu ikiita hata naoga, sina stress. Unasikia baba, simu yangu haiguswi, haiguswi. Nikitaka kupiga watu hapa, shika simu yangu. Siku moja mke wako atakuwa amegongwa. Utagongwa, simu itapigwa, watayaacha. Simu ya baba hii, acheni, yacheni, yacheni. Kumbe ni simu ya kazi. Kumbe na wewe umeondoka. Sikiliza, hata kama, hata kama, hata kama, hata kama, ila wamama, Mungu awabariki sana. Ila subiri, subiri. Wababa wanamwazia kwamba wamama wana moyo mkubwa, wao ndo wana moyo. Ndio maana hao wamama wenyewe wanawatendea yote hawafi mapema. Wababa wanayotenda ndio wanakufa mapema. Unajua kwa nini? Mungu anaonea huruma. Maumivu wanayoyapata, Mungu anawalinda wazidi kuishi. Katika hili nikaelewa kwamba nikitaka kuishi maisha marefu, ninahitaji kuishi na mke wangu vizuri, kusudi asiumie na mimi nisiumie, ili kwamba tuishi maisha marefu. Naomba kwa jina la Yesu, vijana ambao hamjaolewa, katika jina la Yesu, fanyeni maombi wanangu, Mungu awape wanaume. Niseme kama Paulo, nifuatani mimi kama ninavyomfuata Bwana. Wanaume watakaowapenda wakiwa wazi, simu zao ziko sabuni kwenye uso, baba anatoka kwenye bafu, simu iko wapi? Lete. Baba nini baba? Toka. Nitakupigia baadaye. Ni hiyo tu kupiga baadaye ndio umetoka kwenye bafu. Baba moja anasema hivi, binti yangu kwenye sherehe mtandaoni hapo, binti yangu, mume wako akirudi saa 8 mfungulie mlango, usiwe na shida. Usije ukaniambia baba mume wangu anarudi sijui saa 8 sijui saa ngapi. Usiniambie hicho. Kama amekulaza nje sawa, niambie, lakini akirudi saa 8 fungua mlango, usimuulize kitu. Naona wababa wanamke wanaenda kumtunza ile. Nikasema ha, kijana wangu mimi anaenda kuoa, baba mkwe chivyele mwenzangu anamwambia hivyo, hapo hapo ndoa imeisha. Nitachukua maji niwahubirie kwanza injili waokoke kwa jina la Yesu. Yaani wewe ndio kurudi saa 8, mke wako ndo mlinzi wa nyumba. Kama umeenda kazini sawa, unarudi na umelewa na chakula umeandaa hauli. Baba na kitambi, mama mwembamba, kwa sababu huko anakula kila siku anakulaka tu minofu ya nyama. Mama mwembamba, baba na kitambi. Yesu aepushie mbali binti zangu. Yesu awaepushie mbali na watu kama hao. Yesu awape watu watakayokuwa raha na baraka katika maisha yenu. Naongea hapa na binti zangu ambaye hajaolewa. Nyinyi mmeshaolewa, mnapambana na haya. Bwana watie nguvu, haleluya. Nyinyi mliolewa mnapambana na haya. Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa baraka, awafunike, awatete, awape nguvu ya kupambana na haya katika jina la Yesu, amen. Lakini kwa wewe binti yangu hajaolewa, Yesu akuepushie haya, ili kwamba uishi kwa raha, ili kwamba upige hatua, ili kwamba upige hatua. Haleluya! Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Haleluya! Simama juu, tunaomba sasa.
Alipoteza maisha yake kwa sababu alikutana na mwanaume ambaye sio sahihi. Lakini leo sisi kama kanisa tunafanyaje? Tutengeneze maisha, tutengeneze kwa kuomba, ili kwamba binti zetu wakutane na watu walio sahihi. Inawezekana. Nasema tena inawezekana. Nasema tena inawezekana. Nasema tena inawezekana. Nasema inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Palipo Yesu yote yanawezekana. Palipo Yesu yanawezekana. Palipo Yesu, Yesu yote yote yote, oh yote zekana palipo Yesu. Subiri nikwambie kitu kimoja. Nimekikumbuka hapa kwa nyie binti zangu ambao tutaenda kuomba na hiyo familia, kila mmoja atakayeombea kwa ajili ya maisha yake. Kitu hiki mke wangu aliniambia siku moja, akaniambia unajua dadi, nilikuwa namuomba Mungu, namwambia naomba unipe mwanamume mzuri kusudi nisitamani mwanamume wa mtu mwingine. Kitu hiki kilinifundisha sana vitu vingi. Anakuambia kwa sababu nilikuwa nasikiliza wakina dada tukikaa, unasikia hey, ule mwanaume wa ule mzuri ule. Asema nilikuwa namwambia Mungu nipe mume mzuri kusudi nisije nikatamani mume wa mwingine. Maana yake inawezekana, na huwa anasema Mungu amejibu maombi yake. Kwa hiyo mimi pia ni majibu ya maombi yake. Ndio maana katika hii ni ngumu sana mimi kuwa tena majibu ya mtu mwingine, kwa sababu nimeshakuwa majibu ya mmoja tu basi. Amen. Sasa hata wewe binti yangu, hata wewe mama, inawezekana ukaomba kwa ajili ya binti zako, ukamwomba Mungu hata kwa ajili kwamba Mungu, muda utakapofika, epusha binti yangu, epushia mbali na watu wote ambao wanayoharibu maisha ya watu. Watu wanaweza kufanya kuwa binti yangu awe ni chanzo cha msiba katika maisha yako, na utaomba, na ninaye uhakika Yesu atajibu maisha yako, na Yesu atafungua vitu vizuri. Tunaandaa leo kwa ajili ya kuja kupa. Tunapanda leo, tutakuja kula matunda baadaye. Tunapanda leo, tutakula matunda baadaye. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kwenye maisha yangu, watoto wangu kuishi maisha yale ya Tamari, maisha ya Tamari kwa damu ya Yesu, maisha ya maumivu kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, imeandikwa tukuombe wewe katika kila namna ya maombi. Kwa jina la Yesu ninaomba Bwana kwa ajili ya uzao wangu, naomba kwa ajili ya uzao wangu, uepushe Bwana na wanaume wabaya, uepushe Bwana na wanawake wabaya, uepushe Bwana watoto wangu majira yao yatakapofika. E Bwana Yesu, wape wanaume, wape wanawake watakaye kuwa sahihi katika maisha yao. Piga makofi yako, anza kuomba sana, omba kwa jina la Yesu, omba kwa ajili ya uzao wako, hata kama bado haijalishi mama, unasema mimi kweli nitazaa, utazaa tu. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa imani, omba kwa imani. Ramasakapa ekandarabapa enakapapa endarabosakapa yandarabakapa rokobosakapa rekandarababa remasakato ribakapradebo ramasakatoya ekapradababa. Wasikutane na wanaume wabaya, wasikutane na wakina Eri wale ambao remasakapa ekandarababa walikuwa wabaya machoni pa Bwana. Omba kwa jina la Yesu. Ramasakaba, unamtaja jina hata binti yako, unataja jina hata mabinti zako, unawataja kwa jina, unasema Bwana mwepushe binti yangu.
E Bwana wa rehema, mwepushie Iskambia rema sakapapa endarabosakapa, mwepushie mbali na wanaume wabaya rekandarababa wanayeweza Bwana kuharibu maisha yake rema sakapa, kumtoa kwenye reli ya imani ya kweli. E Bwana, kwa jina la Yesu rama sakapa emandarapapa endarabosakapa. Biblia yangu inasema ekandarababa, ombeni kabisa ili kwamba ekandarababa msije mkaanguka majaribuni. Baba, ninaomba rekandarababa, ninaomba Bwana kwa ajili ya Iskambia, ninaomba Bwana kwa ajili ya binti yangu Iskambia John Lumpai Ramasokopa endarababa endarabosakapa emandarababa endarabosakapa, majira yake Bwana ya kuolewa yatakapofika kwa jina la Yesu ramasakapa endarabosete remasakapa emandarababa emasokotoya ekandarababa. Bwana wa rehema endarabasaka, mwepushie Bwana katika dunia hii ya leo Bwana, ambayo watu zina Bwana imekuwa jambo la kawaida. Baba, naomba ekandarababa, mimi baba yake ninaomba Bwana kwa ajili ya maisha yake ramasokotoya emandarababa esokotoyaba ekandarababa yamasakapa andaraba akawe Esther rema sakapa rondo sakapapa kwa ajili ya familia yake robo sakapapa. Mungu wa rehema, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa rema ndarabaka iskambia rema sokoto rima kapapapa endarabosaya yamasakato rama kapayaba endarabakapa emandarabaka. Sema ninakataa, sema nakataa mipango ya kuzimu kwa ajili ya watoto wako ramasakapa, kuwaunganisha na watu wasio sahihi. Hata we binti yangu, na we unaomba unasema nakataa, nakataa. He ramasakapa, kila wanaume wa kuzimu waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya maisha yako, sema nakataa. Ramasaka, Bwana niepushe. Omba mwambie Baba, niepushie watu hao, niepushie Bwana, niepushie wabaya mbele yangu Jehova, niepushie wabaya ramasakapa, watu ambao wanaweza wakaharibu maisha yako. Bwana aweke mbali, Yesu aweke mbali, Yesu awatoe mbali yamasakapapa, waende mbali. Omba kwa jina la Yesu ramasokoto rebasakapa yandarababosha yakarabosa yamasakapapa rekandarababa rekandarabosha ramasakatoya rekariabosaka ramapapapa rekandarabosha ramasakapapa. Wote wale ambao walioandaliwa walikuandalia ili kwamba wewe ramasakapa enderobosa, wote ambao waliokuwa wameandaliwa walikuandalia randa sokoto, waliandia vibaya kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya binti zako, wameshawaandalia wanawake wanaume wa usiku kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu, kila mwanaume wa usiku waanze kuachia, waanze kuachia ramasobra la sapraido lekapraido yabasakapa lendekesete robo sakamanda etakapraido ekapapapa. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Rabasaka enarabosaka ekandarababa, wende mbali nawe, wende mbali nawe, wende mbali na watoto wako, wende mbali kwa jina la Yesu. Ekandarababa, wende mbali maisha yako, rekandarababa, wende mbali na wewe, wende mbali na wewe, wende mbali na wewe ramasakapa. Unachokiomba kinakuwa, unachokiomba kinakuwa, unachokitaja kinakuwa, unachokinena kinakuwa. Ramasokoria lando sopraideke eseterebosha ramandokosoprai londo sokoriaba enarababababa. Watu wameandaa wanaume wa kichawi, watu wameandaa wanaume wa kichawi wachafue binti zako, wawachafue binti zako. Omba kwa jina la Yesu. Ramasokoto yabababa yabababa yababababa rekebosha yaba remasakatoya remakabrodosha remakabrodosha yekepradabosha. Ninakataa, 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 nakataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Ramasakato ekandarababababababasha. Sema kwa jina la Yesu, sema kila kalenda, kila kalenda ya kipepo, kila kalenda ya kichawi, kila kalenda ya giza.
Giza katika maisha ya watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo ninaitia moto, ninaitia moto. Sema moto, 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 sema moto kwa jina la Yesu. Piga makofi yako, sema moto, sema moto, omba kwa jina la Yesu. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Kila kalenda, kila kalenda katika maisha ya watoto wako, kila kalenda iliyokuwa imeandaliwa katika maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu, ya kwamba utakutana na wanaume ambao wataharibu maisha yako, ya kwamba watakutana na wanawake ambao wataharibu maisha yao. Oh, omba kwa jina la Yesu. Rapapapapapapapa kwenye vikao vyao remasakatoya ekandarabababa, hebu haribu sasa kila plani ya giza, kila plani ya giza kwa ajili ya watoto wako, kila plani ya giza kwa ajili ya watoto wako. Ramasakatoya emandarabababa ekandarabosakaba ekandarabababa, tous les plans sataniques contre tes enfants, prie au nom de Jésus. Ramasokotoya emandarabababa, je brise au nom de Jésus. Ekandarabosaya baba, je détruis au nom de Jésus tous les plans du diable. Ramakandorobosa ebradasakatoya endarabosakababa ekandarabosakaba contre les fruits de mes entrailles au nom de Jésus, contre mes enfants au nom de Jésus, je brise tous les coups. Ramandokosaya ekandarabababa ekandarabosakaba, waze kufuta kila maneno waliowatamkia kuhusu maisha ya ndoa. Rekandarabababa, waze kufuta kila maneno, waze kufuta futa kila maneno. Yandarabosakababa, commence à supprimer toutes les mauvaises paroles qui ont été déclarées sur la vie de tes enfants dans le monde du ténèbres. Commence maintenant à supprimer au nom de Jésus, par le sang de Jésus, par le sang de Jésus. Oh Karabosaka, par rapport à leur mariage dans le temps futur, commence maintenant, commence maintenant. Yabradosa, Rekamandosaya, Ekandarabababa, les plans sorcelleriques, Ramasokotoyaba, commence maintenant, commence maintenant. Je décrète, je déclare au nom de Jésus, Ramasakatayaba, toutes sortes de paroles qui ont été déclarées, Ramasokotoya, toutes sortes de paroles qui ont été déclarées dans le monde du ténèbres, dans le camp de la sorcellerie, contre ma vie, contre ma famille, contre mes enfants, et ces choses, Ramasakatoyaba, Emandarabosaya, Emandarabababa, Ekandarabosakaba, Ekandarabababa, Rekandorobosakaba, j'anéantis toutes sortes de paroles, car il est écrit, toute malédiction sans cause et nul sans effet. Imeandikwa, kila laana bila sababu haitampiga mtu. Omba kwa jina la Yesu. Hebu futa kila laana, hebu futa kila laana. Kuna watu wanakutangazia mabaya. Oh, kuna watu wanatamani olewe na mtu mbaya, wanakuandalia mchawi, wanakuandalia mchawi, wanakuandalia mchawi. Kataa, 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 kataa. Sema kwa jina la Yesu, jioni ya leo sitakubaliana na wao. Sema sitakubaliana na wao, sitakubaliana na wao. Maneno ya chuki, maneno ya hila juu ya uzao wangu jioni ya leo, juu ya maisha yangu jioni ya leo sitakubaliana na wao. Hebu piga tena makofi yako, hebu sema sikubaliana na wao. Continue à prier. Leur parole est vaine sur ta vie. Leur parole est vaine.